أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an, na ambapo katika darsa yetu iliyopita tulikomea katika aya ya 7 ya surati Hud. Aya hii inasema: wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameumba mbingu zote saba na ardhi katika vipindi sita. Mjadala wetu mrefu ulikuwa katika kauli ya Mwenyezi Mungu fi sittati ayamin, ambapo pengine baadhi wakasema kwamba kwa kuwa ayamin ni wingi wa neno yaumun, kwa hivyo fi sittati ayamin ni katika siku sita. Tukasema kwamba makusudio ya ayamin hapa sio siku kwa maana ya masaa 24. Lakini vile vile tukatoa maelezo ya matumizi ya neno hili yaumun, ayamin. Tukasema kuna matumizi zaidi ya aina moja ya neno yaum, ikiwemo yaumul qiyama ambayo si masaa 24, ikiwemo matumizi ya watu wa lugha wakiwemo Waarabu, Waswahili, Waingereza na wengine, kwa maana ya mchana tu unaweza kuitwa ni siku, day and night. Lakini vile vile tukaona kwamba neno yaum linatumika vile vile kwa maana ya kipindi fulani tu.
Bila kuzingatia masaa, bila kuzingatia mipaka ya muda. Ndio tukasema kwamba unaweza kusema jana tu ulikuwa kijana, leo tayari ushakuwa mtu mzima, na kesho uzee tayari utakufika. Hukusudii jana kwa maana ya siku moja, leo kwa maana ya siku moja, kesho kwa maana ya siku moja, bali unakusudia jana kipindi kizima cha ujana wako, kesho kipindi kitakachokuja kesho cha uzee wako. Hivi ndivyo ambavyo neno yaumu linavyotumika. Na tukaona Ar-Raghib al-Isfahani katika kitabu chake cha Al-Mufradat ambacho ni maarufu sana kwa kutoa maana za maneno, amezungumza akasema makusudiwa ya Mwenyezi Mungu katika neno yaum ni kama vile linavyotumika neno yaum kwa maana ya kipindi maalumu au muda fulani. Na tukasema kwamba tunaweza tukasema huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin, kwa maana ya kwamba yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi katika vipindi sita, katika awamu sita. Kwa hivyo haipingani na kauli ya Mwenyezi Mungu ya kun fayakun, kwa sababu kinachokusudiwa hapa sio masiku kwa maana ya masaa 24. Na hasa ukizingatia kwamba kwa kuwa aliumba mbingu na ardhi, na jua na ardhi ni sehemu katika mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Kwa hivyo hii siku kwa maana ya kuchomoza jua na kuzama kisha kuchomoza tena haikwepo, kwa sababu hivi vilikuwa havijaumbwa. Kwa hivyo hii inathibitisha kwamba makusudiwa ya yaum sio masaa 24, kwa sababu jua lenyewe lilikuwa halijaumbwa. Kwa hivyo Mungu kaumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi kwa vipindi sita. Kisha tukaona aya inayosema wakana arshuhu ala almai, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Kuna wanaofasiri arsh kwa maana ya arshi, arshi ambayo tunaifahamu maana yake, tumeielezea mara nyingi, na tukasema kuna arsh, kuna kursi, kisha kuna samawati, kisha kuna ardhi na vingine vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Na tukasema kursiyu sio arshi, bali arshi ni kubwa kuliko kursi kama hadithi zilivyoeleza. Na tukasema as-samawati, mbingu zote saba, ni kitu ambacho au ni vitu ambavyo vimo nje ya arshi, nje ya kursi. Kwa hivyo kursi haimo ndani ya samawati, wala arshi haimo ndani ya as-samawati. Sasa maana yake ni nini? Kwa mukhtasar tulisema kwamba ina maana kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu saba na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, haina maana kwamba ilikuwa ndio viumbe vya kwanza kuumbwa. Kabla ya hapo hakuwa na mamlaka juu ya viumbe, bali arshi ilikuwa tayari imeumbwa, maji yalikuwa yashaumbwa, kalamu ilikuwa tayari ishaumbwa. Hivi ndivyo ulamai wanavyosema. Kwa hivyo alikuwa Mwenyezi Mungu kabla ya hapo ana mamlaka na utawala, lakini utawala huo haukuwa katika as-samawati wal ardi wama bainahuma, bali ilikuwa katika arshi, ilikuwa katika qalam, ilikuwa ni katika maji. Huu ni mukhtasar wa yale tuliojifunza katika darsa yetu ya jana iliyopita. Sasa tunapozungumza kuhusu neno arshuhu, wa kana arshuhu ala almai, na arshi yake ilikuwa juu ya maji, Arshi kwa maana ya kile kiumbe kikubwa cha Mwenyezi Mungu kinachozidi kursi, kinachozidi samawati sab', au arshi kwa maana ya utawala wake. Hii ni maana iliyosemwa. Kwa hivyo wakana arshuhu ala almai, katika maana zilizosemwa ni kwamba na utawala wake, mamlaka yake yalikuwa juu ya maji, kwa maana alikuwa ana utawala katika kiumbe au viumbe kabla ya kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Kwa hivyo utawala wake haukuanza baada ya kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Sasa arshi kutumika kwa maana ya utawala ni jambo ambalo limethibiti katika Qur'an. Na kabla hatujaendelea, tutatoa mifano ya aya mbili tatu zinazoashiria kwamba makusudiwa ya arshi ni utawala wa Mungu, ikiwa ni moja katika maana zilizosemwa za neno arshi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yunus anasema inna rabbakumul ladhi, hakika Mola wenu mlezi ni yule ambaye khalaqa samawati wal arda, ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, ndani ya vipindi sita au kwa awamu sita. Kisha Mungu anaendelea akisema thumma stawa ala al-arshi, kisha akatawala juu ya arshi. Hii ni katika maana al-istiwa. Tuliwahi kuizungumza maana zake nyingi, lakini moja katika maana yake ni hiyo. Lakini kwa nini pawepo na al-istiwa ala al-arshi? Je, maana yake ni kule kuketi katika kiti cha enzi, ikawa yeye sasa ni mfalme amekaa, na wengine wakasema kwamba kursi ndiyo mahala anapokaa au kursi ndiyo mahala anapoweka miguu yake, na arshi ndiyo mahala anapokaa, au kursi ndiyo mahali anapokaa na arshi ni kile kinachofunika juu ya kursi, kama ilivyokuwa arshi za wafalme. Hizo ni maana ambazo zinafanya au zinajenga ile itikadi ya tajsim, kumpa Mungu viungo au viwiliwili. Sasa kwa nini istawa ala al-arshi? Ina maana gani al-istiwa? Ina maana ya utawala. Arshi ina maana ya mamlaka ya Mungu na utawala wake. Ndiyo maana aya hii Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema yudabbirul amra. Na hapa ndipo ambapo tunatakiwa tupigie mstari maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mola wenu mlezi ambaye ameumba mbingu na ardhi ndani ya vipindi sita, awamu sita, kisha imma akaikusudia arshi au akatawala juu ya arshi. Vipi ametawala? Yudabbirul amra, anaendesha mambo. Kwa hivyo maneno yudabbirul amra yanatafsiri nini maana ya istawa ala al-arshi, kwamba istiwai maana yake ni utawala, kwa sababu baada ya istiwa Mwenyezi Mungu anachokifanya nini? Yudabbirul amra, anaendesha mambo. Kwa hivyo ni ishara ya utawala. Tulisoma sana haya, nimesema kwamba si wakati wa kurudia. Tulisoma ayatul kursi, wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Sasa wengine wamekwenda kusema kwamba kile kiti chake kursi, kiti cha enzi ni kikubwa kiasi kwamba kimeenea mbingu na ardhi kwa ukubwa wake. Lakini katika maana wasi'a kursiyuhu ay wasi'a ilmuhu as-samawati wal ardh, na ndiyo maana wala yuhituna biilmihi illa bima shaa.
Kwamba uhusiano uliopo ni kwamba makusudiwa ni ilmu. Na kauli nyingine, wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh, ay wasi'a mulkuhu as-samawati wal ardh, ufalme na utawala wake umeenea mbingu zote na ardhi. Hizi ni maana ambazo zimetajwa, na narudia kusema kwamba turejee katika darsa ya miaka hiyo iliyopita imo, ili tuweze kupata kwa tafsiri. Sasa wakana arshuhu ala almai, na utawala wake ulikwepo kabla ya kuumba mbingu na ardhi, akitawala maji, akitawala kalamu, na pengine kuna viumbe vingine ambavyo havikutajwa. Kwa hivyo neno yudabbirul amra, anaendesha mambo, ni kwa sababu maana ya al-istiwa ala al-arshi ni kule kutawala. Katika suratu Ar-Ra'd aya ya pili, hii ya kwanza ilikuwa ni aya ya 4 surati Yunus. Katika suratu Ar-Ra'd aya ya pili Mwenyezi Mungu anasema Allahu alladhi, Allahu ni yeye ambaye rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, amenyanyua mbingu saba pasina nguzo mnavoona nyie. Nyie mnaona bighairi amadin, kwamba hakuna nguzo zinazoshikilia as-samawati as-sab'a. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akatawala katika arshi, kwa maana akawa sasa anaendesha mambo, kwa sababu kamaliza kulifanya lile, sasa kilichobaki ni kuyaendesha yale. Wasakhara shamsa, akadhalilisha jua, walqamara, na mwezi, kullun yajri li ajalin musamma, vyote vinakwenda katika kipindi au katika eneo maalumu lililotajwa, au vitaenda kwa kipindi maalumu, kuna siku vitatoweka. Kisha Mungu akamalizia yudabbirul amra, anaendesha mambo. Kwa hivyo istiwa'i ala al-arshi hapa kwa maana ya kutawala na kuendesha mambo. Ukirejea katika surati Hamim Sajda, Mwenyezi Mungu vile vile anasema katika aya ya 4, anasema Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allahu Mwenyezi Mungu ni yeye ambaye ameumba mbingu zote saba na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika awamu sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akatawala juu ya arshi. Mungu anaendelea akisema ma lakum min dunihi min waliyin wala shafi'in afala tatadhakkarun yudabbiru al-amra, anaendesha mambo. Kwa nini tumezisoma aya hizi tatu? Ni kwa sababu zimeweka uhusiano baina ya istawa ala al-arshi na yudabbiru al-amra. Kwa hivyo istawa ala al-arshi ina uhusiano mkubwa sana na yudabbirul amra, kuendesha mambo. Hii ina maana kuwa makusudio ni utawala wa Mwenyezi Mungu. Kuketi katika na kiti chake cha enzi ina maana ya kutawala, sio kukaa kama anavyokaa binadamu. Haya ndiyo tulotaka tumalizie darsa yetu ya jana ili tuweze kuendelea na darsa yetu katika kipande cha aya kilichobaki. Kwa nini akaumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi? Kwa nini akafanya yote haya ambayo Qur'ani katika aya zake nyingi zinabainisha kwamba sakhara lakum ma fil ardi jami'an, amekudhalilishieni vyote vilivyomo katika ardhi. Khalaqa lakum, kawaumbieni. Kwa hivyo binadamu ndio kiumbe kilichotukuzwa kuliko viumbe vingine. Mbingu zimeumbwa kwa ajili yako, jua kwa ajili yako, ardhi kwa ajili yako.
Wanyama, mimea, wadudu, vyote ni kwa ajili yako. Na wewe ndio mwenye kuheshimiwa na Mwenyezi Mungu. Walaqad karramna bani Adam, tumemtukuza, tumempa heshima na tumemfadhilisha ala kathirin mimman khalaqna tafdhila, tukampa fadhila na heshima zaidi na utukufu. Lakini huyu binadamu kaumbwa kwa ajili gani na kaumbiwa vyote hivyo kwa ajili gani? Mwenyezi Mungu anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awatieni mtihani ni nani katika nyie ni mbora wa amal. Kwa hivyo lengo la kuumbwa vyote hivi ni kwa ajili ya al-ibtila, imtihan, liyabluwakum, lamu lamu ta'lil. Lengo la yote haya ni kwa ajili ya kutiwa mtihani. Kwa hivyo duniani ni eneo la mtihani, ni darasa la mtihani, ni chumba cha mtihani. Unapoingia umeingia katika chumba cha mtihani. Unapokufa unakuwa tayari muda wako wa kufanya mtihani umekwisha. Katika kutafsiri maana ya mtihani, mara nyingi mja hutafsiri matatizo kuwa ndio mtihani. Fulani bwana akapatwa na mtihani sana bwana, nyumba yake imeungua, mwanae kafariki, amepatwa na mtihani sana. Hii ni katika kufinya maana ya mtihani, kwa sababu kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa hadithi, binadamu anatiwa mtihani kwa mkewe. Ikiwa ni mke, mumewe ni mtihani. Ikiwa ni mzazi, wanawe ni mtihani. Ikiwa ni mtoto, mzazi ni mtihani. Jirani ni mtihani. Mali ni mtihani. Umaskini ni mtihani. Hakuna mahala ambapo unaweka mguu wako hakuna mtihani wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaweza kuwa na mama akawa ni mtihani si mdogo, ni mkubwa. Tofauti ni ukubwa na udogo wa mtihani tu. Unaweza ukawa na mke au wewe ni mwanamke ukawa na mume ambaye tangu awali ni mtihani, lakini ikawa yeye ni mtihani zaidi, ni mtihani mkubwa. Kwa sababu anayechagua mtihani si mwanafunzi, ni mwalimu. Kwa hivyo mwalimu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anampima kila mmoja kwa kadri ya daraja yake ya imani. Sasa mama yako ana haki na wewe, lakini unapopata mama ambaye haridhiki kwa lolote utakalomfanyia, ile haki yake inapotea? Haipotei. Lakini wewe utaamiliana naye vipi? Usipoteze haki yake, na wakati huo huo asikudhuru. Manake ni mama ambaye haridhiki kwa lolote, kila unachompa hakitoshi. Kwa hivyo atabaki kuwa mama yako. Na Qur'ani inatufunza kwamba lau angekuwa kafiri pia bado haki yake haipotei kama mama. Kwa hivyo vipi unaweza kuweka uwiano baina ya haki ya mama na kule kupetuka kwake? Mkeo ni mtihani kwako, ana haki zilizotajwa, lakini kuna zaidi ya haki ambazo mke anaweza kuzitaka. Wangapi katika sisi wamebadilika tabia kuwa ni nzuri zaidi au kuwa mbaya zaidi baada ya kuoa? Ni wake wangapi ambao baada ya kuolewa wakawa ni watu wema, wakawa ni watu smart katika dini zao, na wengine walipoolewa tu ndipo walipoharibika? Yule mume akawa anamwambia mke wake, tunatoka siku hizi ili ipendeze, manake ni out. Ukisema unatoka nje pia haipendezi. Sasa kwa nini mwanamke atoke na hijabu? Ni ushamba. Anamwambia mambo gani haya bwana?
Vaa kama wenzako. Waume wangapi wamewavua wake zao hijabu? Wakati ambapo wewe unagombana na mkeo ili avae hijabu, mwingine anamvua mke wake hijabu kwa sababu anataka kwenda mahala ambapo anataka aonekane mke wake wa kisasa. Haya ni mambo ambayo yanatokea, mke anakuwa ni mtihani. Wangapi wake ambao wamevuta bangi kwa sababu ya waume zao? Amevuta sigara kwa sababu ya mume wake. Amekula mirungi kwa sababu ya mume wake. Kwa sababu mume yuko pale anakula, kisha na mume anamnyoshia mkono kwamba onja kidogo tuendeleze majlis. Kisha baada ya muda wanapokezana sigara. Haya ni mambo ambayo yamo katika jamii yetu. Kwa hivyo kila anayekuzunguka ni mtihani. Umeshaoa, ndugu wote walisherehekea harusi na wakafurahi, lakini mama yako sasa anapokuja kutembelea nyumbani, kaja mara moja mara mbili, mke tayari anakunja uso kwamba huyu mama kwa nini anakuja kila mara, atuache hata tuishi maisha yetu. Lakini mara nyingine na huyu mama vile vile na yeye kapitiliza, yeye kila siku yuko kwa watoto wake, mara afungue friji, mara angalie wale watakula nini, mara aagize, mimi bwana sipendi hichi, mimi napenda kile. Mara mke akipendeza ananuna kwamba yeye kwa nini anunuliwe na mtoto, kwamba yeye angekuwa na haki zaidi na mwanae kuliko huyu mtu akuja. Mzozo unaanza na familia zetu zote ziko hivyo. Kwa hivyo hakuna mahala ambapo hatujazungukwa na mitihani. Lakini na wewe mume, na mara nyingi waume ndio mtihani zaidi kwa wake, kwamba ulipomuoa tu mkeo umekuwa huchelewi wewe katika barza kule, mapema unarudi nyumbani. Na siku hizi kuna simu zile hani hani ziko nyingi sana, huchelewi, wenzako wanakucheka, lakini unarudi mapema. Baada ya muda saa 6 usiku ndo unarudi. Ukirudi tena mtu kishalala, kashachoka, unamsumbua kufungulia mlango, na mara nyingine unadai chakula saa 6 usiku. Na wengine wamepewa mtihani zaidi. Mwanamke anasali, anafanya ibada, lakini anaosha mikojo ya mumewe ambaye akija ni mlevi na anajikojolea. Pombe ambaye hajawahi kuinusa, kuionja, sasa anadeki matapishi ya pombe. Ya nani? Ya mumewe. Kwa hivyo utaona kwamba unapochukulia kwamba mitihani imetuzunguka sisi katika kila eneo, utaelewa kwamba suala la mtihani sio suala, sio tukio maalumu tu. Tunapoishi kijamii ni mtihani, kwani hakuna mikwaruzo baina yetu? Haifikii watu wakanuniana, haifikii mtu akafikia mahala hataki kuanza kutoa salamu, anataka mwenzake ndiye aanze. Kwa hivyo maisha ya kijamii ni mtihani. Muamala wako na wenzako mvipi? Mwingine akawepo na nyie, lakini mguu mmoja huko kushoto, mwingine huko kulia, yuko na nyie nusu na nusu hayuko na nyie. Pale pa kuongeza fitna atachangia, akitoka atakwenda atanukuu pengine habari zile, atatia fitna katika jamii. Mmemjua, mnaamiliana naye vipi? Jirani ni mtihani, na wewe ni mtihani kwa jirani yako. Jirani yako anapokukera unachukua hatua gani? Anapokuudhi unachukua hatua gani? Mwanao anapopigwa na jirani unachukua hatua gani? Na ujue kwamba jirani ni ngao na kinga kwako. Kwa hivyo kila utakapomtengeneza akawa karibu na wewe zaidi, ni kinga kwako.
Kwa sababu ni mlinzi wako na wewe ni mlinzi wake. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuhimiza sana kuhusu jirani. Sasa tutizame maana ya mtihani ikiwa ni pana kwa kadiri hiyo, kwamba unapokuwa na mali ni mtihani, unapokuwa ni maskini huna chochote ni mtihani, unapokuwa na ilmu na maarifa ni mtihani, unapokuwa huna ilmu huna maarifa ni mtihani, unapopewa siha na afya na Mwenyezi Mungu ni mtihani, na maradhi vile vile ni mtihani. Kwamba ile afya yako umeitumiaje? Umeitumia vizuri au umeitumia vibaya? Lakini vile vile na maradhi yako ni mtihani. Na ukishaelewa hivyo, basi subra ndio inatakiwa itawale na ujitahidi kushinda katika ule mtihani. Hilo ndilo linalotakiwa. Kwa hivyo Mungu kaumba vyote hivyo, mbingu na ardhi, na akatuumbia vyote vilivyomo katika ardhi, liyabluwakum, ili akutieni mtihani. Sasa jitahidi wewe kuona maeneo ya mtihani katika maisha yako na jitahidi kuyashinda. Lakini anasema hivi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili akutieni mtihani ni nani katika nyie ni mbora wa amal. Ahsanu amala. Haya maneno yana mazingatio sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa hajalenga kuzungumzia wingi wa amali ya mtu, bali anazungumzia ubora. Ahsanu amala, sio aktharu amala. Kwa hivyo ukifanya ibada chache lakini bora zenye viwango, ni bora sana kuliko kufanya ibada nyingi lakini hazina viwango. Si nzuri, hazina itqani, hazina umakini, kuliko kuhakikisha kwamba umemaliza juzuu 30 mwezi wa Ramadhani kuzisoma, lakini kila ukisoma unafungua kuangalia umebaki kurasa ngapi. Ni bora usome juzuu 3, 2, 1, lakini kwa makini na kuelewa Mungu anakutaka nini katika zile. Taban hakuna mgongano baina ya quality na quantity, kwa maana ya wingi na ubora. Ikiwa mtu unaweza ukakusanya vyote viwili, ukazifanya nyingi na bora, kama walivyofanya maimamu Ahlul Bait, kama walivyofanya mitume wa Mwenyezi Mungu, ahlan wa sahlan. Lakini ikiwa haja yako wewe ni kusoma tu sana dua, lakini unaimba, ni bora dua yako iwe ni ya dakika 2 lakini makini, kuliko dua ya nusu saa, lisali moja, lakini wakati unasoma dua ile akili yako inafikiria mambo mengine, hauko huko, ni wimbo tu. Ya wajihan inda Allah ishfa' lana, lakini we hauko hata kule, unasema nini hauzingatii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anarakiz katika ubora wa amal, hata kama ni chache. Hakikisha kwamba swala unaileta makini, kisha hata kama hujaswali tahajjud, hujaswali nafila sunna, lakini ile sala yako maridadi, ukiweza kulifaulu hilo, hamia katika sunna. Saumu yako hakikisha ni bora, sio saumu ambayo kila ukitoka unafanya jambo kisha unarudi astaghfirullah, nimefunga, astaghfirullah, mpaka umalize siku umeshazipiga 50. Hakikisha kwamba unajilinda na mengine. Na hadithi ya Mtume inasema yoyote atakayefunga na yafunge macho yake na ulimi wake na viungo vyake vyote na madhambi. Ile quality ya saumu yako ndio muhimu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hatizami wingi. Na hadithi ya mmoja katika maimamu Ahlul Bait Inazungumzia hilo Al-Imamu Sadiq alayhi salam katika Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad, katika kufasiri aya hii anasema annahu qal, maana ya aya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema laisa yani aktharukum amalan, hakusudii katika aya hii mwingi wenu wa amal, yani anayefanya amali nyingi zaidi, walakin aswabakum amalan, lakini yule ambaye anaifanya sawasawa zaidi ile amali. Wa innamal isabatu khashiyatullahi wan-niyatu sadiqa. Anasema wa innamal isaba, kilichokusudia ni kule kufanya kitu sawasawa, al-isabatu, kupatia katika ile amali ukaipatia inavyotakiwa. Kwa hivyo anasema wa innamal isabatu, kule kupatia, khashiyatullah, ni kule kumcha Mungu, kumhofia, kumhofu Mungu katika ile amali. Wa niyatu sadiqa, na kuwa na nia ya kweli katika kile unachokifanya. Hili ndilo lilokusudiwa na Mwenyezi Mungu. Thumma qal al-ibqa'u 'ala al-'amal hatta yakhlusu ashadda min al-amal, kule kubaki katika amal, unaitenda unaitenda amali ile mpaka uhakikishe kwamba imekuwa safi, yani imetakasika, ina ikhlasi. Hilo ni bora sana kuliko amali yenyewe, ile ikhlasi yako katika kutenda jambo. Wal amalu khalisu, na amali safi yenye ikhlasi haijamuingiza asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Alladhi la turidu an yahmidaka alayhi ahadun illa Allah azza wa jalla, na kilichokusudiwa ni amali yenye ikhlasi ambayo wewe hutaki akusifie yoyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Yani nia yako si usifiwe kwamba masha Allah qiraa chake kizuri, masha Allah ana maarifa makubwa, masha Allah anasaidia sana watu. Na haya ni maradhi yetu sisi binadamu. Tumewahi kusema hapa siku moja kwamba hakuna jambo gumu kama kutafuta ikhlasi. Ni jambo gumu sana. Ikhlas, usafi wa amal ikawa imemkusudia Mungu tu, ni jambo zito sana. Kwa sababu binadamu anaposifiwa husikia raha. Pengine ulifanya kwa ikhlasi, kisha jamaa akaja kuambia masha Allah, ile masha Allah tu ikaharibu. Ndio maana tunasema na Mungu anasema wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu, ibada sawa sawa, lakini haina ikhlasi, kama anavyosema Al-Allama Ash-Sha'rawi, anasema siku ya kiyama utaambiwa laqad fa'alta dhalika liyuqala laka wa qad qila. Unataka nini sasa? Ulifanya hayo ili usemwe na ulishasemwa. Sasa unataka thawabu gani tena? Kama thawabu ulishazipata. Kwa hivyo riaa imejaa katika siasa, riaa imejaa katika dini, na sote tuna tatizo hili la kwamba kufanya amali ikawa safi kwa ajili ya Mungu tu kunahitajia mtu kufanya mazoezi, mazoezi sana. Na hii inatokana na tabia ya binadamu, kwa sababu hata unapougua unataka kila mtu ajue, lakini unaweza ukatawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah si mbaya, lakini we mwenyewe unajua hali ilivyokuwa. Alhamdulillah naendelea vizuri. Hii inaingia katika waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. Yoyote anayemtegemea Mungu tu katika mambo yake, basi Mungu ameahidi kwamba yeye atamtosheleza, atabeba dhamana hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, Hili ni swala zito. Utaona Sayyidul Marji Ash-Shirazi hafidhahullah katika fatwa zake ni kwamba sio tu kuswali kwa riaa kunabatilisha sala, lakini hata kwenda eneo fulani kuswali swala ukaiswali kwa ikhlasi, lakini ulipokwenda ulikwenda kwa riaa, yani pale ulipoenda kuiswalia ilikuwa ni riaa, lakini ile swala yenyewe ulipoileta ilikuwa na ikhlasi, kwamba acha nikaswali msikiti fulani, lakini ulipoanza Allahu Akbar kulikuwa kuna ikhlasi, lakini ule msikiti umeuendea kwa riaa, pia hilo linabatilisha sala. Riwaya nyingine zikasema riaa, kujionesha, ndiyo shirki iliyojificha. Ile shirki ambayo imejificha binadamu anayo, ni mu'min, lakini ndani ya imani yake ana shirki. Ni kule kufanya ibada kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu, kutoa sadaka kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu, na ibada nyingine zote. Kwa hivyo sote tuko katika mtihani huu, na kila unapokuwa kiongozi ndio mtihani unakuwa zaidi. Maana kiongozi wa kisiasa ili watu wamchague lazima atangaze kazi zake, na lazima aonyeshe amewafanyia watu nini. Kwa hivyo kila anachokifanya anataka kitambulike, kwa sababu kama hakitotambulika maana yake kesho atakosa kura. Umetufanyia nini wewe? Lazima aorodheshe yale aliyoyafanya na ambayo hajayafanya. Ndio maana ilipokuwa kwamba sasa bunge kwa kipindi fulani likasemwa kwamba halitoonyeshwa live, wachangiaji walipungua, kwa sababu mara nyingine unamuona mbunge mkali mkali kweli, kama vile anamkemea waziri, wakati ambapo kabla hawajaingia bungeni tayari walishazungumza na waziri wake kuhusu hilo tatizo hilo la maji kijijini kwake, na akimaliza pale anaenda kumkumbatia yule waziri. Lakini anayeonyeshwa sinema ile nani? Ni mwananchi. Namna nilivyopigania kuhusu swala la maji. Kisha wale wanakaa wanacheka, wanazungumza, mwananchi anarekodi kwamba umeona alivyozungumza, umeona alivyozungumza. Lakini hao wamoja, mara nyingine waziri anamuungua, anamwambia tayari tulishakutana, tukazungumza, tukakubaliana, kwa hivyo niko tayari kwenda kutembelea katika jimbo lake. Lakini wananchi bado hawajasikia, lazima niseme. Kwa hivyo kisaikolojia ile kutangazwa wazi ilikuwa inashajiisha kuchangia sana. Lakini madhali wananchi wangu hawatosikia, kwa nini nifanye kiherehere cha nini wakati nikikaa pia nitalipwa? Kwa hivyo kuna tatizo hili kila unapokuwa kiongozi zaidi wa kidini, wa kisiasa, wa namna yoyote, changamoto yako katika mambo ya riaa inakuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo ni vizuri sote tufanye mazoezi. Iman, uchamungu ni mazoezi kama vile mazoezi ya mwili, ili uwe na viungo ambavyo ni strong zaidi, vinaweza kupigana na maradhi ya mwili, lazima ufanye mazoezi ya kiroho ili uweze kupambana na maradhi ya kiroho, maradhi ya nifaq, ya husda na mengine. Kwa hivyo vyote hivi ni mazoezi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ameumba mbingu saba na ardhi na vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awatieni mtihani ni nani katika nyie ambaye ni mbora wa amal. Na ubora wa amal ambayo huitwa ni ibada unapimwa kwa ikhlasi ya mja katika amali ile, na amali hupotea pindi mtu anapokosa ikhlasi katika ile amali, thawabu zake zinapeperuka kwa sababu haikufanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana wasiokuwa waumini Aya za Qur'an zinasema waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, kwa sababu haikuwa na ikhlasi. Ilikuwa ni nzuri ndiyo, vitabu vikaandikwa kumsifia, ndiye yeye alogundua balbu na umeme, watu wakawasha taa zao, wakaweza kutumia mic na speaker, wakaweza kuadhini, wakaweza kusoma Qur'ani, wakapamba misikiti yao kwa taa zile. Si Muislamu, alifanya kwa ajili ya Mungu, hakumtambua Mungu katika kufanya hilo. Ndilo linalomnyima ile thawabu. Huwezi ukasema lakini tuliadhini sisi kupitia uvumbuzi wake, tulisoma Qur'ani, tulikesha msikitini, tukawasha taa zetu, tukapamba misikiti, lakini alimfanyia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La. Kwa hivyo ni habaan manthura kasarabin, zile amali hazitambuliki. Kwa hivyo mwito katika aya hii ni tujifunze kujaribu kuitengeneza ikhlasi, lakini amalan salihan vile vile itqanun fil amal. Unataka kulala, unasoma Ayatul Kursi, unasoma Almuawidhatain, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, unasoma sijui qul huwallahu ahad, unasoma sijui dua gani, lakini wakati unasoma uko hadhir. Unaposema min sharri hasidin idha hasad, unadhamiria kweli kwamba Mungu akuepushe, au ni maneno umeyazoea unayapitisha tu? Ndiyo maana baadhi ya maimamu alikuwa anaweza kusoma akairudia aya mara nyingi, iyyaka na'budu, kana kwamba hajaisoma sawa sawa, anairudia mara nyingi, kumbe anataka kuhudhurisha ile maana mpaka iingie kwamba kweli ameipa haki yake. Qul a'udhu birabbin nasi, ni kweli unasema qul a'udhu birabbin nasi au unaimba? Unatamaan yale maneno, najilinda kwa Mola mlezi wa watu, ulinzi, unatafuta ulinzi wake. Unajilinda na nini? Unataja min sharri alwaswasi alkhannasi, unadhamiria hasa pale ndipo ambapo kisomo kile huleta athari yake. Hiyo ndio inakuwa ahsanu amalan, amalun yenye itqani ndani yake, yenye umakini ndani yake. Na hivi ndivyo ambavyo amekusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali na maimamu wa Ahlul Bait. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wa kana arshuhu ala almai, na arshi yake au utawala wake ulikuwa juu ya maji. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili akutieni mtihani ni nani katika nyie ni mbora wa amal, sio mwingi wa amal. Kwa hivyo kuna mtihani, na mtihani huu anayefaulu ni lazima awe amepata A katika ubora wa amal. Unaweza ukaandika mtihani ukajibu swali kurasa tatu na unajibu swali moja, mwingine akajibu tu mistari miwili likawa njibu sahihi. Kwa hivyo ule wingi si hoja. Ahsanu amala. Wala in qulta, na lau ukiwaambia hawa makafiri, ukiwaambia innakum mab'uthuna min ba'di al-maut, hakika nyie mtafufuliwa baada ya kufa. La yaqulanna alladhina kafaru, watasema wale waliokanusha waliokufuru, watasema in hadha, yani laysa hadha illa sihrun mubin, hayakuwa haya unayoyasema au haikuwa hii Qur'ani ila uchawi wa wazi wa moja kwa moja. Awalan, hili neno wala in katika lugha ya Kiarabu lina kiapo ndani yake. Wala in qulta, maana yake wallahi la in qulta. Kwa hivyo kuna kiapo kilichofichwa ndani ya maneno haya, na kila utakapokuta katika Qur'an maneno ya namna hii yana kiapo ndani yake. Wala in qulta, yani wallahi, Mungu anaapa, wallahi lau ukiwaambia. Na kwa wale wanaojua lugha ya Kiarabu, qasam ina jawabu alqasam na adatu shart ina jawabu ashart. Kwa hivyo hapa kuna qasam na kuna in.
Vitu viwili. Wala in qulta, wallahi lau ukiwaambia, ikiwa utawaambia, innakum mab'uthuna min ba'di al-maut, hakika nyie mtafufuliwa baada ya mauti, mtafufuliwa. La yaqulanna alladhina kafaru, la yaqulanna kwa kutia msisitizo, kwa hakika watasema wale waliokufuru. Mungu ametia mkazo sana katika aya hii kwa sababu kiapo chenyewe kina maana ya mkazo vile vile. La yaqulanna kwa nuni taukid athqila, kwa hakika watasema. Watasema nini wale waliokufuru? In hadha illa sihrun mubin, hayakuwa haya yapi ya kusema kwamba tutafufuliwa siku ya Kiyama, hayakuwa ila ni uchawi tu wa wazi, au hayakuwa haya ya Qur'ani yanayosemwa ila ni uchawi. Lakini baadhi ya ulama wanasema neno sihrun halina maana ya uchawi hapa, bali limeitwa sihri kwa sababu linabeba maana ya kuhadaa vile vile. Kwa hivyo maana yake ni kwamba ukiwaambia kwamba kwa hakika nyie mtafufuliwa siku ya Kiyama, basi wale waliokufuru watasema hayakuwa haya ila ni hadaa ya wazi. Yani sihr kwa maana ya nini? Hadaa tu anayotumia Mtume kuhadaa watu kwamba eti kuna kufufuliwa. Kwa hiyo baadhi ya ulama wanasema sihri hapa kwa maana ya hadaa. Ndugu zangu, tumemaliza aya hii, aya ya 7. Naomba nikomee hapa kutokana na muda. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.